Septemba 14 mwaka 2022, kundi la vijana wanaodhaniwa kuwa ni panya road walivamia moja kati ya nyumba iliyopo Kawe jijini Dar es Salaam na kujeruhi watu kadhaa, ikiwa ni pamoja na kusababisha kifo cha binti mmoja aliyefahamika kwa jina la Maria Paskali mwenye umri wa miaka 24. Hii leo Septemba 17 mwaka 2022, mwili wa binti huyo unaagwa nyumbani kwao, na mara baada ya kukamilika kwa ibada hiyo unatarajiwa kupumzishwa katika makaburi ya Malakua maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam. Na kama ambavyo unaona hii video, ndio mwili unawasili nyumbani kwao tayari kabisa kwa ajili ya ibada hiyo ya kuaga mwili huo. Nikusihi sana mtazamaji kwa update zaidi kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Nitamsifu Bwana
Siku zote, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Jamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.